Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ametupendelea, si ndio? Ndio. Kuna watu wananunua oksijeni sasa hivi, lakini sisi ya bure bure tu, si ndio? Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya na uzima, na tumuombe aendelee kutuweka hai tufikie tarehe 26 tuweze kuona tunavyotimiza miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kupata mtoto anaitwa nani? Tanzania. Jamhuri ya Muungano Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru sana viongozi wetu, kwa maana viongozi wetu wakuu, Mama Samia kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunawashukuru sana kwa uongozi wao mahiri, uongozi wao makini, wakiendelea kutulea lakini na kuendelea kudumisha muungano huu. Tunaamini kwamba, tunaelewa kwamba muungano huu uliasisiwa na waasisi wetu ambaye alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, lakini na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Wametangulia mbele ya haki, lakini wametuachia kitu cha thamani sana. Kitu cha thamani walichotuachia ni muungano. Lakini tunawashukuru viongozi wa sasa kwa sababu wameendelea kuulinda muungano huu, wameendelea kuutunza. Wangeweza kuamua ukavunjika, lakini bado wameendelea kuenzi na kuutunza. Tunawashukuru sana. Lakini kuelekea ya siku kilele cha maadhimisho ya muungano, tumekuwa tunafanya activity nyingi nyingi. Jana tulikuwa kwenye michezo, lakini pia kuna masuala ya chanjo tumetoa, lakini pia kuna masuala ya usafi na mazingira, tutakuwa na midahalo. Kwa hiyo kuna activity nyingi nyingi tunaendelea kuzifanya ili kuonyesha kwamba tunaelekea kilele cha kusherekea sikukuu hizi za muungano. Niwashukuru sana wanakyerwa kwa ushirikiano wenu. Tunaendelea kushirikiana vizuri kuilinda Kyerwa yetu. Hakika mlinzi wa kwanza ni mwananchi mwenyewe. Mlinzi wa kwanza wa amani ni nani? Ni mwananchi mwenyewe. Nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, lakini nawashukuru kwa viongozi wengine tunapoendelea kushirikiana. Cha zaidi leo kama mlivyoona tumefanya usafi wa mazingira. Swala la utunzaji wa mazingira ni swala nyeti sana. Tusione tunasherehekea hapa tunapata mvua mara mbili kwa mwaka. Hii yote ni kwa sababu kuna waliokuwa wamepanda miti na wakaitunza. Kwa hivyo na sisi miti hii tumepewa na mingine tukachukue tukapande na tuitunze ili kuhakikisha kwamba kizazi chetu kinachokuja baadaye wanaendelea kupata hali ya hewa kama tunavyopata sasa hivi. Iko mikoa ambao walishakata miti sasa hivi wanapata mvua mara moja. Lakini